Amani iliyoharibiwa na kuibadili siku ya ibada. Jana tuliendelea kujifunza na tukaona kwamba kuna kosa ambalo limefanyika, limepunguza amani yetu na limeondoa amani yetu. Na leo sasa tunakuja katika hii amani iliyoharibiwa ambayo ilisababishwa na kuibadili siku ya ibada. Unajua, Roho Mtakatifu anazungumza na kila mmoja wetu kupitia neno lake. Yeye Roho Mtakatifu anapozungumza na wewe, anakuja kwako, unasikia neno la Mungu vile linavyochoma. Na unapoona neno la Mungu likichoma ndani ya moyo wako, likiongea ndani ya moyo wako, hiyo utambue ni Roho Mtakatifu anazungumza moja kwa moja ndani ya moyo wako. Na sasa hili neno la Mungu ambalo tunalisoma kila siku ni neno ambalo linaondoa takataka zote za dhambi, linachoma dhambi, linaondoa kila uchafu. Na hilo neno la Mungu ni moto ulao takataka za dhambi. Twende katika kitabu cha Yeremia 23 fungu la 28 hadi la 29 ili tuone leo ili hii amani iliyoharibiwa na kuibadili siku ya ibada. Linasemaje neno?
Neno la Bwana lasema Yeremia 23 katika ule mstari wa 28 hadi 29.
Ndiyo. Ehe.
Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Bwana.
Ndiyo. Ehe.
29.
Ehe.
Je, neno langu si kama moto, asema Bwana,
Neno langu si kama moto, anasema Bwana,
na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
na ni kama nyundo inayovunja mawe vipande vipande.
Haleluya.
Hilo ni neno la Mungu. Neno la Mungu tunalolisoma hili ni neno la Mungu ambalo ni kama moto, ni nyundo inayovunja kila kitu. Unajua, usibishane na neno la Mungu. Likisema ndiyo, ndiyo. Likisema hapana, ni hapana. Wala usiwe mpinzani, kwa sababu lenyewe linachoma, lina moto, linaponda ponda kama nyundo. Waibrania sura ya 4 fungu la 12, tunazidi kulichambua hili neno, neno la Mungu.
Ibrania 4:12.
Ndiyo?
Maana neno la Mungu li hai,
Neno la Mungu sasa li hai,
tena lina nguvu,
tena lina nguvu, lina ukali kupita upanga wowote ule ukatao kuwili.
tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho
Tena hilo neno la Mungu linachoma, alafu linagawa nafsi. Ehe.
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake,
Na viungo na mafuta yote yaliyomo ndani yake.
tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Neno hilo la Mungu lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya ndani ya moyo wetu. Linatambua mawazo mabaya na linajua makusudi ya moyo wako. Neno la Mungu, mawazo yote mabaya linajua. Hili neno la Mungu linachoma, linachoma, linachoma. Unajua, hata tufanye nini, tuwe wabishi, tusipende kusoma, lakini mwisho wa yote kila ukweli unaotakiwa kufahamu unatoka katika neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Tusome kitabu kingine cha Yohana 10 fungu la 16.
Yohana 10:16 asema, na kondoo wengine ninao
Ndiyo? Sasa kondoo wengine ninao, Bwana anasema,
ambao si wa zizi hili,
si wa zizi hili.
na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia.
Ndiyo. Ndiyo.
Kisha kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja.
Ndiyo.
Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
Ndiyo. Yaani Bwana anasema kondoo wangu ninao ambao si hawako hapa, lakini hata huko aliko wote imenipasa kuwaleta.
Naam.
Alafu baada ya kuwaleta kutakuwa na mchungaji mmoja. Ina maana tutaabudu pamoja, tutaimba pamoja, tutasoma pamoja, Hao wote ni wa Bwana.
Naam. Naam.
Bwana habagui mtu yoyote. Haleluya.
Haleluya.
Yeye hana dhehebu, yaani yeye huko kila mmoja hataki utengano, wote wanapaswa kutii neno la Mungu. Hili neno la Mungu ambalo yeye analisema kwamba ni upanga. Unajua, nikwambie ndugu yangu, usibishane na neno la Mungu, utaumia. Neno la Mungu likishasema limesema kwamba sisi tunatakiwa kuwa kitu kimoja, kuwa na imani moja, kuwa na ubatizo mmoja. Hiyo neno la Mungu wala hulipingi. Lolote lililo ndani ya Biblia hilo nitalifuata, wala siwezi kupingana nalo, wala huwezi kuwa na jeuri ya kulipinga hili neno. Mungu anahitaji kutukusanya pamoja, kwa sababu sisi wote ni watoto wake.
Haleluya.
Amani iliyoharibiwa na hili kosa la kuibadili siku ya ibada. Na hii amani ambayo imeharibiwa sasa, na ndio watu leo wanapata shida, hawaelewi, wanatangatanga huku na huku, hawajui waende wapi. Jioni ya leo Bwana anakuja kutukusanya, anahitaji wote tuwe pamoja. Yeremia 50 fungu la 5 mpaka la 6. Sasa Bwana anapotaka kutukusanya, sikiliza mharibifu naye anasema.
Watauliza habari za Sayuni
Sasa watu watauliza habari za Sayuni.
na nyuso zao zitaelekea huko, wakisema, njoni ninyi mjiunge na Bwana kwa agano la milele ambalo halitasahauliwa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
wachungaji wao wamewapoteza,
ni wachungaji wamewapoteza,
wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hata kilima,
wamewapotosha milimani. Yaani watu wangu wamekwenda mlima hata kilima,
wamesahau mahali pao pa kupumzika.
wamesahau mahali pao pa kupumzika, mahali pao pa kuabudu, mahali pao pa kumsifu Mungu.
Na
Wametangatanga, wametoka kilima hata kilima. Tena nasema wachungaji wao wamewaharibu, hawajawaambia ukweli. Shetani anataka kututawanya. Tukumbuke huyu adui alivyo mbaya. Huyu adui kosa lake la kwanza kule mbinguni alitaka yeye ndiye aabudiwe. Sasa anapokuja kwetu anataka kututawanya ili sisi tusiwe na siku ya kumwabudu Mungu, bali tumwabudu yeye. Angalia hila zake hizo. Kazi yake ni kututawanya. Watu wangu wametawanyika, lakini Bwana anasema kondoo wangu ninao, huko nako imenipasa kuwafata. Kitabu cha Zekaria 8 fungu la 20 mpaka la 23.
neno la Bwana lasema, Bwana wa majeshi asema hivi,
Ndiyo. Sasa Bwana wa majeshi asema hivi.
itatokea halafu ya kwamba watakuja mataifa na wenyeji wa miji mingi.
Ndiyo, ndiyo.
Wenyeji wa mji huu watauendea mji huu,
Wenyeji wa mji huu watauendea mji ule
wakisema, haya, twendeni zetu kwa haraka,
wakisema twendeni zetu kwa haraka, tuombe fadhili za Bwana
tuombe fadhili za Bwana na kumtafuta Bwana wa majeshi.
ili tumtafute Bwana wa majeshi.
Mimi nami nitakwenda.
Ndiyo,
Naam, watu wa kabila nyingi na mataifa hodari watakuja Yerusalemu kumtafuta Bwana wa majeshi na kuomba fadhili za Bwana.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Bwana wa majeshi asema hivi, siku hizo watu 10 wa lugha zote za mataifa
Ehe. Siku hizo watu 10 tena wa lugha zote za mataifa ulimwengu mzima,
wataushika upindo wa nguo yako, wataushika upindo wa nguo yake yeye aliye Myahudi.
ndiyo, wataushika upindo wa yule Myahudi.
Naam, wataushika wakisema, tutakwenda pamoja nanyi,
Ndiyo. Ehe. Tutakwenda pamoja nanyi.
maana tumesikia kwamba Mungu yu pamoja nanyi.
Ndiyo, ndiyo.
Naam.
Yaani Bwana anatamani tuwe pamoja, lakini siku hiyo watu watatokea mahali mahali, kila kona, baada ya kujua ukweli wa neno la Mungu, kila kona, na wao watawatafuta watu wa Mungu, wakitafuta kushika na wao wawe kitu kimoja. Na niwaambie ndugu zangu, niwaambie, huyu Mungu anatamani wote tuijue kweli katika neno la Mungu. Na sasa hata ye mwenyewe kuja kwake anachelewa kwa sababu hatujaijua kweli. Ikiwa kila mmoja atajua kweli, yeye ni rahisi kuja kutuchukua twende mbinguni. Tutaona hili somo vizuri mbele ya safari.
Lakini jana tuliona kwamba kuna badiliko tu limetokea, ambayo kuna amri katika zile amri 10 za Mungu. Ile amri ya 4 imefutwa, wengi hawaisemi na hawaiongei na wala hawaitunzi. Lakini sasa Bwana anatutia moyo jioni ya leo katika Zekaria 8:20-23. Watu watasikia kweli na wao wataitunza kweli. Tena hao watu ni wengi sana kama mchanga wa bahari.
Naam.
Sasa ngoja tuende katika mafungu haya. Biblia katika Agano Jipya ina mafungu 8 tu yanayozungumzia kwamba Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Jana tuliangalia na tukaishia kwamba siku Yesu alipokufa ilikuwa siku ya maandalio, ambayo Sabato ilikuwa inakaribia kufanya nini?
Kuingia.
Na Mariamu wakaenda kutengeneza Mariamu kwa sababu ya kumpaka Yesu. Na sasa wakaiacha ile siku ya Sabato, Bwana akapumzika. Sasa Yesu amelala kabrini, kila mmoja anapumzika siku ya Sabato. Sasa sikiliza, siku inayofuatia baada ya Sabato ni siku ya kwanza ya juma. Sasa katika Biblia kuna mafungu 8 yanayozungumzia kwamba Jumapili ni siku ya kwanza ya juma, lakini si kama siku ya ibada. Haleluya!
Amina.
Yaani Biblia iko wazi, inasema kabisa hiyo ni siku ya kwanza ya juma, ila sio siku ya kwanza ya nini? Sio siku ya ibada. Sasa mafungu haya twende nayo tuone. Yako mafungu 8 na mimi nayasoma. Mathayo 28 fungu la kwanza tuone.
Hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
Ndiyo. Sasa Sabato ilipokwisha, sasa siku ikapambazuka ya kwanza ya juma, neno la Mungu inasema
Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Maria Magdalena. Ndiyo. Hii siku Mariamu na Mariamu yule wa pili wanaenda kulitazama kaburi, ambayo ni siku ya kwanza ya juma, ila sio siku ya kuabudu.
Naam.
Twende somo lingine, Marko 16 fungu la kwanza mpaka la pili tuone.
16 Marko mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Linasemaje?
Hata sabato ilipokwisha
Sasa Sabato
kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo
ilipokwisha kupita, Mariamu yule yule Magdalena na Mariamu mama Yakobo
na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
walinunua manukato apate kwenda kumpaka.
Hata alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma
Sikiliza, alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma
wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza.
wakaenda kabrini jua lilipochomoza. Wakaenda kwa ajili ya kumtazama, ya kulitazama lile kaburi alilolazwa Yesu siku ya kwanza ya juma ambayo walienda kumtazama Yesu, kulitazama kaburi. Marko 16 fungu la 3 lingine hilo. Marko 16 fungu la 9 hadi la 12 inatuambia tena kitu kingine.
19 Marko 16 mstari wa 9 hadi wa 9.
Yaani hapa ndugu yangu tunazidi kushuhudia kwamba Jumapili ni siku ya kwanza ya juma, ila sio siku ya kuabudu. Soma Marko.
Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma,
Sikiliza. Alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma,
alimtokea kwanza Mariamu Magdalene,
yani akamtokea Mariamu kwanza Magdalena.
ambaye kwamba alimtoa pepo saba.
Ndiyo.
Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia.
Ndiyo.
Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Ndiyo. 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 Siku hiyo ya kwanza ya juma alipowatokea hawa watu walikuwa wanaenda shambani. Kwa hiyo ni siku ya kwenda shambani, lakini sio siku ya kwenda kanisani.
Naam. Naam.
Twende fungu lingine, Luka 24 fungu la kwanza. Yaani tunazidi tu kuthibitisha kwamba siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ya juma inasemoja katika Biblia takatifu ambayo Yesu alifufuka ile siku. Luka 24 fungu la kwanza.
Luka 24 fungu la kwanza linasema, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka,
Ndiyo. Siku ya kwanza ya Juma ilipoanza kupambazuka. Sikiliza, hiyo ni siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka.
Kupambazuka.
Ehe.
Walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari.
Wakaenda kabrini wakapeleka manukato walioyaandaa tayari. Wao walibeba manukato, lakini sio kwamba walienda kusali, sio kwamba walienda kuabudu, sio kwamba walienda ibadani. Siku ya kwanza ya juma ambayo Yesu amefufuka. Kitabu cha Yohana 20 fungu la kwanza mpaka la pili linatuambia tena siku hiyo ya kwanza ya juma ina kitu gani?
Hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka.
Ndio. Ehe. Siku ya kwanza ya juma Mariamu anaenda, ameenda kutembelea kabrini ila hajaenda kuabudu. Yohana 20:19.
Yohana 20:19.
Ndio.
Ikawa jioni siku ya kwanza ya juma,
Ikawa jioni siku ya kwanza ya juma,
pale walipokuwapo wanafunzi,
ehe, wanafunzi walipokuwapo,
milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
ehe, milango imefungwa.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani
Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
iwe kwenu. Haleluya.
Ndugu zangu, yaani hiyo siku sio siku ya kuabudu, ni siku ya kwanza ya juma.
Kazi.
Biblia imesema vizuri sana. Nikwambie ndugu zangu, kitabu cha Matendo 20 tumalizia ya mafungu. Matendo 20 fungu la 7.
Matendo 20 mstari wa 7 inasema, hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa
Ehe. Siku ya kwanza ya juma tulipokuwa
tumekutana ili kumega mkate,
wamekutana ili kumega mkate.
Paulo akahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuruliza maneno yake hata usiku wa manane.
Ehe. Ndiyo. Yaani hapa watu wamekusanyika sasa kwa mwendelezo wa ibada, yani iliyoanza tangu asubuhi hata usiku wa manane. Ndugu zangu, hiyo siku ya kwanza ya juma. Na sasa wameendelea hapo kukaa na hata wakawa wanamega mkate siku ambayo ni ya juma ngapi? Yaani wao walienda kumega mkate, sio kwenda kuabudu.
Jumapili.
Yaani ndugu zangu niwaambieni, neno la Mungu limewekwa wazi. Mimi nampenda Yesu. Hakuna lolote alilotuficha. Kila kitu kilichoandikwa kwenye Biblia kipo wazi. Na sisi tunapohubiri maneno haya ni kwamba tunatamani kwamba kila mwanadamu aweze kujua ukweli, maana ni agizo kutoka kwa Bwana. Anasema, basi enendeni ulimwenguni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, tena mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeagizwa na Bwana. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 16 fungu la kwanza mpaka la pili. Tunaendelea kusoma mafungu haya.
Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Ndiyo.
Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo.
Ndiyo. Ehe. Ehe.
Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja.
Ndiyo. Yaani hiyo siku ya kwanza ya juma ilikuwa hapo ni siku ya harambee. Michango ilifanyika siku hiyo, kama vile ng'ombe wamefanya mnada, uuzaji wa viwanja hiyo siku, mazao mbalimbali na vitu mbalimbali, shughuli zilifanyika katika siku ya kwanza ya juma, lakini sio siku ya kuabudu na wala sio siku ya saba.
Ya juma.
Hivyo ndugu zangu niwaambie, Jumapili haikuitwa mahali popote katika neno la Mungu kama ni siku ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Sasa nani aliyebadili siku ya Jumamosi, siku ya ibada, kwenda siku ya Jumapili? Je, ni mitume? Je, ni Yesu mwenyewe? Hawa watu wanasemaje katika Biblia Takatifu? Twende kitabu cha Luka 4 fungu la 16.
Luka 4:16 anasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Ehe. Yesu mwenyewe anasema akaenda kuabudu, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akaabudu kama ilivyo desturi yake.
Naam.
Ye mwenyewe anasema anakataa siku ya kwanza ya juma, ila anasema siku ya Sabato akaingia na akaitunza na akaabudu.
Haleluya.
Amina.
Kitabu cha Kutoka 31 fungu la 15 hadi la 17.
Kutoka 31
Ndiyo, 15 17.
5 hadi 17. Neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
kazi itafanywa siku sita,
Kazi itafanywa siku sita.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
Siku ya saba ni sabato ya kustarehe tena kabisa, tena ni takatifu kwa Bwana.
takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato hakika yake atauawa.
Ndiyo. Atakayefanya kazi siku ya sabato atauawa. Yaani fungu hili linaendana na ile amri 10 ya Mungu. Katika ile amri ya 4 anayosema ikumbuke siku ya sabato itakase, tena siku hiyo usifanye kazi yoyote. Ehe, malizia fungu.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele,
Ndiyo. Na hiyo ni agano tumeambiwa kabisa kwamba wana wa Israeli wataishika sabato na kuiangalia katika vizazi vyao vyote, maana hilo ni agano la milele.
ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele.
Tena hiyo sabato ni ishara kati ya Mungu na sisi.
Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika.
Kwa sababu tu hiyo ishara Bwana ametuambia tuifanye, tuna uhusiano wake na sisi, kwa sababu yeye mwenyewe aliumba vitu vyote kwa siku sita. Ilipofika siku ya saba akastarehe, akaibariki, akaitakasa siku ya kuabudu. Siku ya kuabudu ni takatifu kwa Bwana. Siku hiyo inapaswa kuheshimiwa na kila mtu, kwa sababu yeye mwenyewe Baba yetu alipumzika, akaibariki, akastarehe, akaitakasa. Tena anasema kwamba siku hiyo ya saba ni agano kati yake na sisi. Tunahusiana vizuri kwa karibu kati ya sisi na Baba yetu kupitia siku takatifu, siku ya saba ya kuabudu. Haleluya.
Amina.
Unajua ndugu zangu, niwaambieni hiki kitu. Usipingane na Biblia takatifu, kwa sababu Biblia takatifu ndio mwongozo wetu sisi unaotupelekea kujua tunavyotembea. Yaani unapoheshimu Biblia, unaheshimu mpaka maneno yaliyoandikwa ndani ya neno la Mungu. Kwa hiyo Biblia hii ni kitu cha thamani na ni takatifu, lakini anasema kwamba hili neno la Mungu ni pumzi ya Mungu mwenyewe, lakini ni neno la kweli, na anasema kwamba watakase kwa ile kweli, maana neno lako ndilo kweli.
Kweli. Kweli.
Leo sisi tunapenda ukweli. Hakuna mwanadamu hata mmoja anayependa kudanganywa na mtoto wake. Yaani mtoto akikudanganya unakasirika, mzazi unachapa. Mtu mwingine akikufanyia usanii unakasirika kabisa, unaona mbona amenifanyia usanii, amenionaje mimi? Lakini habari gani kama sisi tunavyomfanyia usanii Mungu wa mbinguni? Vile vile tusivyopendwa si kudanganywa, ndivyo na Bwana hivyo hivyo. Lakini habari njema ni kwamba neema imefunguliwa kwetu sote, kwa sababu tulikuwa hatujui na sasa tunajua. Ni vizuri tumfate yeye ambaye ametujulisha ukweli.
Naam.
Ndugu yangu na dada katika Kristo, Yesu anasema turudi kwake katika pumziko la ibada, tuzungumze naye, lakini tumpe Bwana siku yake, tumpe Bwana utukufu wake, tuungane naye, maana ni agano la milele. Jioni ya leo wala hakuna mtu wa kumpinga yeye Baba aliyesema. Sisi wote ni wa kwake, tumeumbwa. Anataka turudi katika yeye aliye muumbaji wetu na mkombozi wetu, tuabudu pamoja, tustarehe. Kitabu cha Isaya 56 fungu la kwanza hadi fungu la pili. Waimbaji karibuni.
Isaya 56 fungu la kwanza hadi la pili yasema, Bwana asema hivi, shikeni hukumu zangu mkatende haki,
Ndiyo. Ndiyo Bwana asema hivi, sasa shikeni hukumu zangu mkatende haki.
kwa maana wokovu wangu u karibu kuja,
Wokovu wangu karibu kuja
na haki yangu kufunuliwa.
na haki yake kufunguliwa.
Heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana,
Heri afanyaye haya yote na mwanadamu ayashikaye sana,
azishikaye sabato asizivunje,
tena azishikaye sabato asizivunje,
auzuie mkono wake usifanye uovu wowote.
auzuie mkono wake usifanye uovu wowote.
Amina.
Wanaompenda Bwana wote wanaitwa kumpa Bwana moyo wao. Wote wanaompenda Bwana wanaitwa jioni ya leo. Na Bwana huyu tunayemuita ndiye atakayetupa amani ya moyo.
Haleluya.
Jioni ya leo Yesu anakuita ndugu yangu. Uliyeketi kwenye viwanja hivi, Yesu anakuita. Unayesikiliza huko mbali, Yesu anakuita njoo. Wewe uliye mbali na sisi, njoo. Yeyote anayesikia maneno haya, njoo umpokee Bwana. Baba anasema anatamani tuabudu wote pamoja, maana Sabato ni agano la milele. Hata ye mwenyewe aliabudu akiwa hapa duniani.
Haleluya. Naam.
Wanafunzi wake waliabudu. Hakuna ambaye hapaswi kuwa tofauti na Bwana. Jioni ya leo Bwana anakuita njoo. Njoo. Yesu anakuita uje. Ndugu na dada katika Kristo, Yesu anasema turudi kwake tumwabudu. Tumetanga mbali na yeye. Yawezekana tulikuwa tujui, lakini leo tumejua kupitia neno la Mungu. Yesu anatuita njoo. Karibu. Wakati waimbaji wanaimba, wewe njoo. Njoo, tembea kwa miguu, njoo hapa mbele. Tuweze kuomba pamoja, Bwana atutakase.
Amina.
Bwana yuko na sisi. Anatupenda. Hakuna neno lolote ambalo ameacha kutuambia. Yote ametufunulia na tumeyajua. Karibuni, simameni tu mje, sogeni mbele. Yote aje.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka kati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiria wote wakaao juu ya nchi, lugha, kabila, jamaa wasikie.
Karibu sana. Bwana anakusubiri wewe peke yako uje mbele. Wala usimwangalie mtu, sogea mbele. Jitoe kwa Bwana. Yeye yupo anakushika mkono. Usihangaike na kitu kingine, msogelee Bwana.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka kati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiria wote wakaao juu ya nchi, lugha, kabila, jamaa wasikie.
Anahitaji tumwabudu yeye. Yeye ambaye ni kweli.
Awahubiria wote wakaao juu ya nchi, lugha, kabila, jamaa wasikie. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu imefika.
Hata wewe unayesumbuka, unasumbuka na magonjwa na shida mbalimbali, njoo kwa Yesu.
Msujudieni aliyezifanya mbingu, dunia yote ni tawala.
Yeye anaenda kutuponya jioni ya leo.
Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu imefika. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu, dunia yote ni tawala.
Basi Mungu awabariki sana waimbaji. Mungu awabariki sana kwa kuja. Tunaenda kuomba. Hata unayetusikiliza kwa mbali huko, mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu moyo wako. Hata kama una shida inakusumbua, una magonjwa, una matatizo ya dunia hii, una jambo gumu ndani ya moyo wako, we mwambie Yesu kimoyomoyo, Baba, na mimi usinipite jioni ya leo. Tunaenda kuomba sasa ili Bwana atujibu maombi yetu, atende, aondoe shida zetu. Lakini tunajikabidhi kwake, kwa yeye ambaye ameamua kumsogelea. Bwana yuko pamoja nasi, atatusaidia.
Tuombe. Baba Mfalme Mungu wetu ketie mahali pa juu mbinguni, watoto wako tumekusanyika katika viwanja hivi na wengine wako mbali nasi wanatusikiliza. Baba, tunajileta wote mikononi mwako, naomba utupokee. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akapate kukaa pamoja nasi, akatufundishe katika kweli yote kuishika na kutenda nayo. Lakini Baba Mfalme wa mbinguni, kuna watoto wako wamejitoa hapa mbele, unawaona ndani ya mioyo yao. Naomba ukawakumbatie kwa mkono wako mkubwa usiyeshindwa jambo. Baba wa mbinguni, kawatendee yote yaliyo mema, wasaidie waweze kutembea na wewe, kutembea na kweli yako, kushika maagizo yako, uwalinde kwa neema yako inayozidi akili zetu. Lakini Baba, kuna wagonjwa wapo wenye shida mbalimbali. Jioni ya leo kwa namna ya pekee Yesu, ninatamka mimi mtumishi wako, ninaomba Yesu waponye kwa jina lako Yesu Kristo. Kila mwenye shida Yesu apone. Kila mwenye dhambi na ife kwa jina lako. Na kila yeyote yule mwenye mzigo mzito anaotembea nao, anatamani uishe, jioni ya leo Yesu Kristo mponye, msamehe, tua mzigo wake. Kama ana shida katika ndoa yake, Yesu ndoa yake karudi vizuri. Kama ana shida ya kupata mtoto, mpatie Baba wa mbinguni kwa jina lako. Kama ana shida ya kupata kazi, mpatie kazi. Kama ana shida, anagombana familia yake kwa sababu ya imani, kwa sababu mbalimbali, Yesu suluhisha, wapatie suluhu ya ugomvi wao. Kuna wengine hawaongei, wanachuki, wanagombana, wana maagano, wamelaniwa kwa sababu ya mambo ya dunia hii. Yesu, futa laana zote jioni ya leo, ondoa mikosi yote. Kuna mama analia, anasema mume wangu ameondoka nyumbani muda mrefu na ameniacha, anipi matumizi ya nyumbani, ameenda kupata mwanamke mwingine. Baba, jioni ya leo naye namweka mikononi mwako. Vunja, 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 vunja Yesu nguvu zote za shetani. Na yule baba akarudi kwa mke wake. Yule mama ambaye ametanga mbali na ndoa yake, baba yule analia, anasema mke wangu atabadilika lini? Jioni ya leo vunja, vunja misuguano yote ya shetani. Yesu ingilia kati, ponya ndoa yake kwa jina la Yesu Kristo. Yule mwenye mapepo, mwenye nguvu za giza, anahangaika kila siku, Yesu, jioni ya leo naye tunamleta miguuni pako Yesu. Kamkombatie, maana damu yako ya thamani inatosha kufuta uharibifu wote wa shetani. Baba, asante kwa kusikia maombi yetu. Kuna watu wanalilia uchumi. Uchumi umeporomoka, pesa hazipo, akifanya biashara haiendi, akiuza kila kitu hakiendi, anahangaika, haoni faida, akili imedumaa. Yesu, fungua uchumi wa watoto wako, fungua mibaraka ya pesa. Watu wakifanya biashara wakapate faida, wakitaka kufanya jambo wapatie mbinu za kuweza kufanya. Baba mfalme wa mbinguni, kuna watu wanasumbuliwa na mabosi wao kazini, kuna watu wanasumbuliwa na madeni. Jioni ya leo Yesu, fungua madeni yao, fungua vifungo vyao, wapatanishe na mabosi wao kazini, wasaidie Bwana. Wengine wanalima hawavuni, kila siku ni shida. Jioni ya leo Yesu, tunawaleta mikononi mwako, wasaidie wapate mazao mengi. Baba, wewe ni Mungu usiyeshindikana, wewe unayeweza kila jambo. Asante kusikia maombi yetu. Asante kwa kuwa umetenda kwa jina la Yesu Kristo. Amina.